My brother, kaka yao wache leo wao wakiongea Dar es Salaam, lakini waamini kuna watu Arusha wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Kuna watu Mtwara wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Jana mimi nilikuwa napokea simu, naongea na mdogo wangu Sam Kumaro kutoka South Africa, ni mwenyekiti wa tawi la Joburg kubwa pale Johannesburg, South Africa. Ananiambia, kaka, waambie hawa tumewachoka. Bahati mbaya Samu amekwenda kuwataja majina, mimi kwa sababu ya itifaki siwezi kuwataja majina, lakini waache wakae kuisimamia Simba, wasimamie wachezaji wa Simba, wawape morali wachezaji wa Simba, sio kwenda kuwakashifu wachezaji wa Simba. Kuna muda mwanadamu unaweza kujifunza kwa shetani, lakini usiambatane na shetani. Kama shetani anakwenda kujibadilisha, kujitoa kwenye umbile lake, anajipeleka kwenye umbile la binadamu, alafu anakwenda anatoa msaada kwa mtu maskini, nenda kakibebe kile ambacho anakitoa msaada kwa mtu maskini. Mimi niseme ukweli, naanzisha msako wa mashabiki wa Simba wanaotukana wachezaji wa Simba. Wallahi na hapa wakiendelea na mfumo huo, mimi bibi yangu bado yuko hai, tamtia ububu mmoja baada ya mwingine. Nashukuru sana waandishi wa habari.
Unatia nini?
Juu ya wachezaji
Ngoja niangalie kama nitapata nafasi.
Ngwale, ukimwona mtu anajiita mwana Simba alafu anakwenda kumshusha nguvu mchezaji wa Simba, anakwenda kumkebei mchezaji wa Simba, anakwenda kumdharau mchezaji wa Simba, huyu sio Simba, huyu ni Simba maslahi.
Nilikuwa nakuja hapo Kisugu. Ibrahim Doumbia. Vipi?
Mwamba.
Eh?
Mwamba.
Chuma kile.
Jana movement zake anamwambia Alibase weka hapa au unaweka hapa, kachukua kaeka hapa, kaeka vipimo vimekataa. This is football.
This is football.
Yes.
Naongea kutoka moyoni kabisa.
Mali eh?
Mmoja katika wachezaji wanakwenda kuwazima watu midomo.
Eh.
Ibrahim Doumbia.
Watu wajiandae kuomba msamaha.
Kisugu maneno haya.
Niseme jambo moja dogo sana.
Eh.
Nilijua Ngwale utakwenda kugusia hapa.
Ili video isiwe inaonekana.
Yuko mchezaji alikuja nchi, alienda kucheza kwa watani mechi 7 hata nguzo hajagonga, lakini hajamtukana wachezaji wao. Wachezaji wao.
Tunamzungumzia Doumbia.
Tutafika. Yaani hapa maana yangu nataka kuonyesha wana Simba, mashabiki wa Simba, mshabiki unatakiwa uweje juu ya timu yako, mshabiki unatakiwa uweje juu ya mchezaji wako.
Kwa msupport eh? Doumbia.
Dube alikaa mechi 7.
Kusikia kelele.
Mwamba hajagonga. Yuko mchezaji nchi kaingia kasajiliwa kwa hela nyingi, anafunga kwa huruma ya mabeki asiharibiwe jina lake, wanamwambia nenda kafunge.
Lakini hakutukana.
Juzi kuna mechi kama ukiangalia unaona kabisa hapa kuna mazinga umbwe. Mipigwa pasi ya ndani, mwamba yule kasimama. Kasimama shehe. Kasimama.
Sasa Kisugu, kwa nini umemkatia tamaa mapema baadhi ya mashabiki? Kwa nini wamemkatia tamaa mapema kiasi hiki?
Waliomkatia tamaa Doumbia si wana Simba.
Ah? Ni kina nani sasa hao?
Wewe sasa ndio watafute.
Hao ni mashabiki wa Simba.
Mimi nakataa. Mshabiki wa kweli wa Simba atakwenda kusupport jambo lake la Simba. Mshabiki wa kweli wa Simba atakwenda kusupport jambo lake la Simba. Ukimuona mtu anamkebehi aidha kwenye group, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, anakwenda anamkebehi Ibrahim Doumbia, huyu si mwana Simba.
Anasema hakustahili kucheza Simba.
Leo nikupe historia ndogo. 2010, 2011 tunamsajili Emmanuel Okwi. Tumemuona katika uwanja wa Taifa amekuja na under 17 ya Uganda the Crest.
Okay. Mimi niko hapa kwa Kisugu nataka nimalize.
Simba tunamsajili Emmanuel Okwi, Yanga wanamsajili Hamisi Kiza Diego. Okwi aliingia moja kwa moja first 11 Simba.
Eh.
Mechi ya kwanza huku yanaanza Simba na Yanga.
Gerezani sasa kutoka hapa mpaka gerezani naona kama mbali.
Nisikilize.
Kwa hiyo nitapanda gari ya Mbagala tu hapo moja kwa moja.
CCM Kirumba Mwanza.
Haya, poa.
Okwe anakwenda kukosa goli zaidi ya 12 13. Magoli anakosa. Kocha mkuu Patrick Pili, kocha msaidizi Amri Saidi Stam. Yanga wanatufunga goli moja, goli anatufunga Tegete, wakati huo Tegete anatoka Sweden. Faulo inafanyika katikati ya uwanja, anachukua mtu mmoja anaitwa Ernest Bwake, anapiga pasi ya ndani, Tegete anaonekana yuko offside. Juma Kaseja anajua Tegete kakosea, yuko offside, anaweka katika mpira, mwamuzi anasema weka katikati. My brother, kaka yao wache. Leo wao wakiongea Dar es Salaam, lakini waamini kuna watu Arusha wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Kuna watu Mtwara wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Simba. Jana mimi nilikuwa napokea simu, naongea na mdogo wangu Sam Kumaro kutoka South Africa, ni mwenyekiti wa tawi la Joburg kubwa pale Johannesburg, South Africa. Ananiambia, kaka, waambie hawa tumewachoka. Bahati mbaya Samu amekwenda kuwataja majina, mimi kwa sababu ya itifaki siwezi kuwataja majina, lakini waache wakae kuisimamia Simba, wasimamie wachezaji wa Simba, wawape morali wachezaji wa Simba, sio kwenda kuwakashifu wachezaji wa Simba. Kuna muda mwanadamu unaweza kujifunza kwa shetani, lakini usiambatane na shetani. Kama shetani anakwenda kujibadilisha, kujitoa kwenye umbile lake, anajipeleka kwenye umbile la binadamu, alafu anakwenda anatoa msaada kwa mtu maskini, nenda kakibebe kile ambacho anakitoa msaada kwa mtu maskini. Mimi niseme ukweli, naanzisha msako wa mashabiki wa Simba wanaotukana wachezaji wa Simba. Wallahi na hapa wakiendelea na mfumo huo, mimi bibi yangu bado yuko hai, tamtia ububu mmoja baada ya mwingine ya wachezaji.
Ngoja niangalie kama nitapata nafasi.
Ngwale, ukimwona mtu anajiita mwana Simba alafu anakwenda kumshusha nguvu mchezaji wa Simba, anakwenda kumkebei mchezaji wa Simba, anakwenda kumdharau mchezaji wa Simba, huyu sio Simba, huyu ni Simba maslahi.
Nilikuwa nakuja hapo Kisugu, Ibrahim Doumbia. Vipi?
Mwamba.
Eh?
Mwamba.
Chuma kile.
Jana movement zake anamwambia Alibase weka hapa au unaweka hapa, kachukua kaeka hapa, kaeka vipimo vimekataa. This is football.
This is football.
Yes.
Naongea kutoka moyoni kabisa.
Mali eh?
Mmoja katika wachezaji wanakwenda kuwazima watu midomo.
Eh.
Nilikuwa na
Ibrahim Doumbia.
Watu wajiandae kuomba msamaha.
hapa nikawa nimemuonyesha Ibrahim kwenye anasema
Kisugu maneno haya.
Niseme jambo moja dogo sana.
kama hapo rangi kwa chini kwenye sehemu ya kuandikia tuongeze kidogo ili video isiwe inaonekana
Nilijua Ngwale utakwenda kugusia hapa. Yuko mchezaji alikuja nchi, alienda kucheza kwa watani mechi 7 hata nguzo hajagonga, lakini hajamtukana wachezaji wao.
Sisi tunamzungumzia Doumbia.
Tutafika. Yaani hapa maana yangu nataka kuonyesha wana Simba, mashabiki wa Simba, mshabiki unatakiwa uweje juu ya timu yako, mshabiki unatakiwa uweje juu ya mchezaji wako.
Kwa msupport eh?
Doumbia.
Dube alikaa mechi 7.
Ukusikia kelele.
Mwamba hajagonga. Yuko mchezaji nchi kaingia kasajiliwa kwa hela nyingi, anafunga kwa huruma ya mabeki asiharibiwe jina lake, wanamwambia nenda kafunge.
Lakini hakutukana.
Juzi kuna mechi kama ukiangalia unaona kabisa hapa kuna mazingaombwe. Imepigwa pasi ya ndani, mwamba yule kasimama. Kasimama shehe. Kasimama.
Sasa Kisugu, kwa nini umemkatia tamaa mapema baadhi ya mashabiki? Kwa nini wamemkatia tamaa mapema kiasi hiki?
Waliomkatia tamaa Doumbia si wana Simba.
Ah? Ni kina nani sasa hao?
Wewe sasa ndio watafute.
Hao ni mashabiki wa Simba.
Mimi nakataa. Mshabiki wa kweli wa Simba atakwenda kusupport jambo lake la Simba. Mshabiki wa kweli wa Simba atakwenda kusupport jambo lake la Simba. Ukimuona mtu Anamkebehi aidha kwenye group, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, anakwenda anamkebehi Ibrahim Doumbia, huyu si mwana Simba.
Anasema hakustahili kucheza Simba.
Leo nikupe historia ndogo.
Jerry, vipi? Poa mzima.
2010, 2011 tunamsajili Emmanuel Okwi.
Kwema, uko wapi?
Tumemuona katika uwanja wa Taifa, amekuja na under 17 ya Uganda the class.
Wapi? Ah, okay. Mimi niko hapa kwa Kisugu, nataka nimalize ndo nichukue usafiri
Simba tunamsajili Emmanuel Okwi, Yanga wanamsajili Hamisi Kiza Diego.
hapa kwa Kisugu.
Okwi aliingia moja kwa moja first 11 Simba.
Eh, eh.
Mechi ya kwanza Okwi anaanza Simba na Yanga.
Gerezani sasa, kutoka hapa mpaka gerezani naona kama mbali, kwa hiyo nitapanda gari ya Mbagala tu hapa moja kwa moja.
Nisikilize. CCM Kirumba Mwanza.
Aya, poa.
Okwi anakwenda kukosa goli zaidi ya 12, 13. Magoli anakosa. Kocha mkuu Patrick Pili, kocha msaidizi Amri Saidi Stam. Yanga wanatufunga goli moja, goli anatufunga Tegete. Wakati huo Tegete anatoka Sweden. Faulo inafanyika katikati ya uwanja, anachukua mtu mmoja anaitwa Ernest Bwake, anapiga pasi ya ndani, Tegete anaonekana yuko offside. Juma Kaseja anajua Tegete kakosea, yuko offside, anaweka katika mpira, mwamuzi anasema weka katikati.